Ningependa niwajulishe pia watu wa Mwanga pamoja na Same kwamba hivi karibuni nilipata fursa kwenda kukutana na wadau. Wale wadau hitajio lao ni kwamba kama mtu wanawezesha pia kutoa misaada mbalimbali hususan inayoendana na changamoto zinazoikabili duniani. Hususan sasa hivi kilio kikubwa ni cha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa moja hapo kuna uhitaji wa kuwa na maji, huduma ya maji endelevu. Sasa ili uwe na huduma maji endelevu, basi katika kuzungumza nao wale wadau binafsi nilifanikiwa kuandika andiko ambalo na wao walilikubalia. Kwa hivyo niliwasilisha kwenye chuo cha AgroParisTech. Wale AgroParisTech wana mahusiano na Umoja wa Nchi za Ulaya kwa maana European Union, na wenyewe wakapitia andiko langu hatimaye wakakubali. Sio mimi tu, kwa maana watu wengi wengi wamewasilisha maombi yao, wengine lakini pia ni utashi, kuna waliotaka, wengine hawakutaka. Lakini ninachoshukuru kwamba katika nchi zote za Afrika basi nchi 10 zimechaguliwa ikiwemo Tanzania, na hususani katika mji wetu wa Mwanga na Same ndipo mradi utakapofanyika. Mradi ule unalenga kuboresha huduma tatu. Moja, usambazaji maji safi. Huduma ya pili ni uondoshaji maji taka, lakini huduma ya tatu ni udhibiti wa taka ngumu. Kwa sababu sisi tunaita mamlaka maji safi na usafi wa mazingira, lakini hii huduma ya uondoshaji maji taka ambayo ndio tunasema usafi wa mazingira, kwa mamlaka yetu bado hatujaanza kutoa hiyo huduma. Sasa kupitia hawa wahisani ambao wameonesha hilo, wao wamelikubali, kwa maana watakuja kufanya kuja kutusaidia kutekelezwa kwa mradi huu. Basi sasa hivi kinachoendelea ni mawasiliano, kwa maana sasa kama European Union kupitia kile chuo cha AgroParisTech kilichoko pale nchini Ufaransa wanafanya mawasiliano na wizara na halmashauri zetu pamoja na vyuo, kwa sababu vyuo vitatumika kupata wakufunzi watakao kuja kutoa elimu kwa jamii inayonufaika na hii miradi. Na wizara kwa maana serikali basi na iridhie uwepo wa huu mradi, ambapo mwisho wa siku kwa sababu unakwenda kufanyika nchini, lazima nchi kama nchi itambue. Lakini huu mradi tunatarajia kutafanyika mwaka huu 26 27, kuanzia 2026 27, ni kipindi cha mwaka kuanzia 26 mpaka 2030 ndio kipindi cha utekelezaji wa hii miradi. Kwa hivyo kupitia miradi hii tunakwenda kuboresha maeneo yetu kwa maana huduma za maji safi, huduma za uondoshaji taka ngumu pamoja na huduma za uondoshaji wa maji taka katika miji yetu ya Mwanga na Same. Wale wafadhili wamesema kuna sehemu ambayo watatoa, lakini kuna nyingine kama nchi yetu na sisi tuendelee kupitia mipango yetu, basi tutasaidiana hatimaye hizo huduma zitaimarishwa kwa wakazi wetu wa maeneo ya Mwanga pamoja na Same.
Lakini SAMWASA wanahusika na taasisi yao ni inahusika na usafi wa mazingira pia pamoja na maji safi. Kwa hiyo kwenye usafi wa mazingira kuna miradi miwili ambayo ametuahidi kwamba ameshaiandika. Mradi wa kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapata vitendea kazi kwa ajili ya kusafirisha takataka. Kwa hiyo tutakuwa tunatarajia kwamba tutapata magari kwa ajili ya kubeba taka za maji machafu na taka ngumu kwa ajili ya kwenda kutupa. Na sisi halmashauri tumeahidi kwamba tutatenga eneo kwa ajili ya kutupa hizo takataka.
Lingine ambalo limenifurahisha zaidi ni kutuletea taarifa nzuri, na naomba iwe hivyo, kuhusiana na mfumo wa maji taka, kwamba katika ziara yake aliyotoka nje kuna wadau wawili watatu ambao wamewapata, ambao kuna maeneo ambao wametuambia tutafute eneo tuliandae kwa ajili ya shughuli ya taka ngumu hizi, na tukishaandaa wao watatusaidia magari kwa ajili ya shughuli hilo ya kukusanya takataka mtaani na kisha wanazipeleka kwenye mazingira hayo, kwa sababu hata mvua zikinyesha, hata hizi maji taka ya kawaida, mvua zikinyesha, ilikuwa watu wengine wanazibua vyoo vyao kupitia ile maji ya mvua inapokuja iondoke na nini na vitu mbalimbali, vinyesi na vitu vingine kama hivyo, kutoka kwenye makazi yao kupeleka kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo tunashukuru sana mradi wa Same Mwanga Korogwe umekuwa ni sijui nisemeje, yani ni kitu ambacho kimebeba sana maisha ya watu wa kata hizi nne: Same, Kisima, Stesheni pamoja na Njoro. Na mategemeo kwamba phase 2 itaenda mpaka wapi? Mpaka Hedaru au Mabilioni. Kwa hiyo hawa watu wote walioko hapo tambarare nao pia watapitiwa na hii huduma ambayo sisi watu wa Same tumekuwa tukiifaidi.